Kuna mchakato nzima ya afya yako, unapanga kufanya nini?
Katika huduma ya afya lazima pia tuangazie, kwa sababu afya ni bora kwa jamii.
Yes.
Na huo ndio inakuanga msingi ambao wa kiafya kwa mtu yeyote.
Yes.
Ni lazima tuhakikishe ya kwamba kwa zile zahanati na pia hospitali ambapo tuko nazo ziko na madawa ya kutosha, ziko na madaktari ambao watakaotoa huduma bora kwa hao watu wetu.
Yes.
Pia ukiangalia kama wakaaji wetu wa bunge la Nakuru Magharibi wanategemea sana hospitali yetu ya PGH. Sometimes itaweza kuwa imekuwa overcongested. Lazima tuangazie ya kwamba tuhakikishe ama serikali ihakikishe ya kwamba kuna zahanati ambazo ziko mbadala ambayo zitaweza kuwawezesha hao watu wetu waweze kupata huduma bora.
Yes.
Na hivyo ndivyo tutakuwa tumehakikisha ya kwamba huduma bora huduma ya afya imetolewa kwa kila mtu na ambayo itaweza kuwawezesha kuwa na ile uwezo wa kugharamia.
Yes.
Na hiyo ndio njia ambayo tutaweza kuhakikisha kwamba huduma ya afya inafikia kwa kila mmoja.
Exactly. Hiyo ni maoni ya mheshimiwa, mikakati yenye ako nayo kuhakikisha kwamba huduma za kiafya imeshikana vizuri. By the way, umejua nilikuwa nikifanya utafiti yangu tu na waandishi wenzangu hapa, under Social Health Authority sahii hakuna eti umeenda outpatient eti PGH eti utatibiwa huko. Na vile unasema tu unaenda katika dispensary, health center, unakuta ya kwamba iko gap, ha? Hata wananchi hawajui wajisaidie kivipi, si ni kweli?
Ndivyo.
Because under NHIF mtu alikuwa magonjwa yote unaingia in any hospital so long as ulichagua unatibiwa. So sasa hii gap iko kubwa. Na ukistudy population ya Nakuru Town West, we kama mheshimiwa mtarajiwa wa hapo, health facilities zenye ziko pale ya kiserikali, are they enough?
Haziko enough, na hata zenye ziko saizi hazijawekwa ile kwa njia ambao zitaweza kuhudumia wakaaji wetu.
Yes.
Lazima tuhakikishe ya kwamba madawa yamo pale. Tuhakikishe ama serikali ihakikishe ya kwamba madaktari wanaofaa kuhudumia wakaaji ama wananchi wamo pale.
Yes.
Na wanafanya kile ambacho wanastahili kufanya. Na hiyo ndio njia ambayo itatuwezesha na ama itawezesha kutoa huduma ya afya kwa watu wetu.
Because kuna gap already. Sasa hivi unakuta ya kwamba health dispensary inafungwa ikifika jioni, si ni kweli?
Kabisa.
Dispensary inafungwa. Hata sasa hii tukifanya utafiti, walk around, when you drive around you can see it. Sasa hii uende tu yeyote ya serikali utakuta ya kwamba dispensary zote zimefungwa. Na huko ndio huduma hata ya dharura inapatikana kwa mwananchi usiku. So huyu mwanafunzi, huyu mwananchi ataenda wapi? Unajua hii ndio maswali tunajiuliza, sio? Inamaanisha ya kwamba private sector wanabaki na upper hand, na private sector ni pesa. Na mwananchi umejua hawezi fanya nini? Hawezi kosa kutibiwa, so lazima atauza kitu kake ndiposa tufanye nini? Atauza kitu kake ndio tuposa atibike. Na sasa hiyo anaumia. Upande ile ya shule kuna gap. Kwa health sector huku kuna gap. So hizi ni vitu yenye tunapata ni kwa healthcare yako hapa lazima uaddress hata na washikadau vilivyo, kwa sababu hapa wananchi wanaumia kiasi.
Kwa mfano John, ukiangalia idadi ya waliomo saizi katika ward letu la Kaptembwa ni kubwa sana. Kama pale tunahitaji health center, zahanati ambayo itakao washughulikia pia. Kwa mfano kuna health center moja iko katika Kapkurezi. Ijawekwa katika njia ya kikamilifu ili ikaweze kuhudumia watu wetu pale. Na ukiangalia kutoka huko mpaka PGH ni umbali. Mgonjwa Hawezi kuwa amesaidika.
Yes.
Kwa hivyo ni heri tuhakikishe ya kwamba hizi health centers, hizi zahanati ambazo serikali inaweka kila mahali, ziko katika hali ya kutoa huduma ya afya kwa watu wetu, na hiyo ndio njia itakuwa mwafaka wa kutoa huduma ya afya.
Yes.